Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita, wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia, wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja?
Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine Rais William Ruto ameonekana kuwaka moto sana, ambapo anasema kwamba mambo hayataendelea hivi, ambapo Rais William Ruto anasema kwamba licha ya kwamba aliweza kukubali kuweza kufanya yale yote ambayo vijana wa Gen Z walitaka aweze kuyafanya, hata kuweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri na pia kuweza kukataa kutia saini mswada wa fedha, bado mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Kulingana na kiongozi wa taifa, anasema kwamba alikubali hata kuweza kufanya mazungumzo kupitia mtandao wa X na wale ambao ni vijana wa Gen Z, lakini anasema kwamba bado vijana hao wanaendelea na maandamano, na sasa kiongozi wa taifa anasema kwamba hataruhusu tena maandamano yaendelee. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Ruto anasema kwamba sasa kuna baadhi ya watu ambao wanafadhili maandamano ambayo yanashuhudiwa humu nchini, ambapo aliweza kutaja baadhi ya mashirika ambayo alisema kwamba yanafadhili maandamano. Ikumbuke kwamba wakati ambapo Rais William Ruto alipokuwa akifanya mkutano kupitia mtandao wa X, wengi wa Wakenya ama vijana wa Gen Z hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza ama kuweza kutoa malalamishi yao, ikidaiwa kwamba Rais William Ruto aliweza kufanya mkutano huo na wengi ambao waliweza kuhudhuria mkutano huo ni wale ambao ni viongozi wakubwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo vijana wengi hawakuweza kuwasilisha malalamishi yao. Lakini Rais William Ruto anasema kwamba baada ya kuweza kufanya mazungumzo ama kuelekea kwenye mtandao wa X, kuna baadhi ya vijana ambao walitoroka na Ruto hakuweza kuzungumza nao. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba kuna watu ambao wanafadhili maandamano kama Ruto anavyosema, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Na je, unafikiria kwamba Ruto anasema ukweli kwamba vijana wa Gen Z walitoroka kwenye mtandao wa X wakati ambapo alikuwa anafanya mazungumzo na vijana ili kuweza kusikiliza malalamishi yao?